Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba. Na kama ni mgeni kabisa katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia nikukumbushe kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu. Na kama utapendezwa pia na somo langu, usisite kulike sehemu ya hivi, lakini pia usiache kucomment, andika chochote hapo chini kuhusiana na mafunzo yangu mbalimbali. Lakini pia kama unahitaji kujifunza jambo, ushauri, maoni, andika chochote kile nitakujibu. Na leo nitakupa siri ya chumvi ya unga ambayo tunatumia kila siku majumbani mwetu katika mambo mbalimbali kuhusiana na vyakula tunavyokula. Sasa chumvi hii ukiachana na mambo ya vyakula tunavyokula ni nzuri katika mambo ya tiba asilia. Jambo kubwa la kwanza kabisa unaloweza kufanya ukiwa na chumvi ya unga ni kuweza kusafisha nyota yako ama kusafisha mwili wako. Kwa hiyo ambaye ulikuwa ufahamu kabisa, chumvi ni nzuri sana katika kusafisha nyota, katika kusafisha mabalaa na nuksi katika mwili wako. Unapohitaji kwenda kuomba kazi sehemu yoyote, kwanza kabisa unatakiwa uogee chumvi ya unga. Weka chumvi kiasi kidogo hivi katika maji yako ya kuoga, kisha uoge kwa kutumia chumvi ya unga. Lakini jambo lingine la pili, unapokuwa katika biashara yako, ogea chumvi ya unga, lakini pia penda kuchoma chumvi pamoja na pilipili manga katika biashara yako. Chumvi hii hii ya unga ukichoma pamoja na pilipili manga katika biashara yako, biashara yako inakuwa na mvuto, biashara yako inakuwa na wateja. Chumvi hutumika kuondoa nuksi, mikosi na mambo yote ya husda yahusianayo na mambo ya kishirikina. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kufanya kwa kutumia chumvi ni kuogea chumvi baada ya kurudi katika shughuli zako za pita hapa na pale. Unapoenda katika shughuli zako unakutana na watu wengi, unakutana na mambo mengi. Unapoogea chumvi wakati umetoka kazini, inakusaidia wewe kusafisha yale mambo ambayo ni mabaya uliokutana nayo katika pita pita zako ama katika shughuli zako. Unaweza ukajiona umeenda katika biashara zako, katika mambo yako ya kazi na ukarudi salama, lakini kuna kitu ambacho huwezi kukijua kwa ulimwengu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo unapohitaji kusafisha jambo hilo, basi utachukua chumvi yako kidogo hivi, kisha utaisemea maneno katika kiganja chako cha mkono kwamba najisafisha mabaya na shari ya mabaya yote niliyokutana nayo leo. Baada ya kufanya hivyo, utatia chumvi katika maji na utakoga. Lakini pia inasaidia kuondoa uchovu wa mwili. Unapoogea chumvi inatoa uchovu wa mwili. Kama unajihisi mwili kuwa mchovu sana ama umeamka asubuhi unajihisi mwili wako umechoka, mwili wako umekuwa mchovu sana, basi utatumia chumvi ya kawaida ya unga kutia katika maji yako na ukaoga. Lakini jambo lingine, kama unahisi unaumwa kichwa sana, baada ya kutumia dawa ya kawaida ambazo ni za maumivu ya kichwa, utachemsha maji kidogo ya vuguvugu, kisha utatia chumvi na kunawa katika paji lako la uso. Utaona kichwa kimeachia. Lakini chumvi hii hii pia kwa wewe ambaye una maumivu ya mgongo, ukichukua chumvi ukachanganya katika maji, kisha ukakanda mgongo wako, ama katika maumivu ya kiuno ukakanda kiuno chako, ama katika maumivu ya magoti ukakanda magoti yako, kisha ukapaka mafuta ya nazi ama mzaituni, basi utaona nafuu katika mgongo wako. Utaona nafuu kubwa sana katika mgongo wako, kwa wewe ambaye una maumivu ya mgongo. Lakini pia chumvi hii hii ni nzuri sana katika tiba mbalimbali za asili. Unapokwenda katika shamba lako na ukaona kabisa kwamba mimea yako inastawi vizuri, mimea yako inaendelea vizuri, ili kuikinga na husda, kwa wewe ambaye unaamini kwamba kuna husda, kwa sababu mtu ambaye haamini husda, huyo si mtu ambaye hajui kwamba binadamu wapo wa tofauti. Kuna binadamu wengine wana jicho bila wenyewe kujijua. Endapo utakuwa na wasiwasi na jambo lako lolote lile, basi litilie Chumvi. Jambo lako lolote lile ambalo utakuwa na wasiwasi nalo, litilie chumvi. Basi utanyunyuza chumvi katika jambo lako ambalo una wasiwasi nalo, iwe ni shamba, iwe ni kitu chochote kile, utakapotia chumvi ya unga. Ukinuia pia ni nzuri. Kwa wale ambao ni Wakristo wanaelewa kwamba chumvi ikitiwa katika maji wanaita maji ya baraka. Kwa hiyo chumvi ni nzuri katika mambo mbalimbali, itumie katika mambo mbalimbali. Unapokuwa na uchovu sana, ukitumia chumvi pia unaondoka. Lakini jambo lingine, ukichukua chumvi ukaichanganya pamoja na mdalasini, chumvi ukichanganya pamoja na mdalasini na ukaogea kwa muda wa siku 7 kwa manuizi, kwa wewe ambaye ulikuwa umepatwa na tatizo la kijicho, hasa kwa watoto wadogo. Ukichanganya chumvi pamoja na mdalasini kwa mtoto ambaye ametoa husda ama kulia usiku, ukimuogesha, basi hiyo hali itakwisha kabisa. Kwa ule mtoto ambaye anashtuka usingizini ama analia sana usiku, chukua unga wa mdalasini, changanya na chumvi. Baada ya hapo muogeshe kabisa mtoto huyo, hatoshtuka wala hatolia usiku. Lakini jambo lingine pia husaidia kuondoa zongo. Tunaposema zongo ni mtoto kulia bila ya sababu, kulia bila ya sababu za msingi. Kwa hiyo kama mwanao analia bila sababu za msingi ama anashtuka sana usiku wa manane, ukichukua chumvi ukamuogesha pia nayo inasaidia. Kwa hiyo chumvi inasaidia mambo mengi sana, chumvi hii hii ya unga. Na kushauri unapotoka katika kazi zako ogea chumvi, ama unapokwenda katika kazi zako ogea chumvi. Lakini pia chumvi huung'arisha nyota, chumvi huongeza mvuto, chumvi pia huleta muonekano, kuonekana na watu, kupendwa na watu, kusifiwa na watu. Tumia chumvi katika mambo hayo ambayo nimeyataja. Na kitu kingine kabisa, endapo utachukua limao kama hivi guys, limao lako kama hili, ukichovya katika chumvi na kupaka katika miguu yenye fangasi. Kuna wale wenye fangasi za miguu, ni kwamba itauma sana, lakini itakwenda kukausha fangasi kabisa za miguu na zikaisha kabisa. Kwa hiyo ambaye una fangasi za miguu, utachukua limao kama hili, utachovya katika chumvi na kupaka sehemu yenye fangasi. Fangasi ya miguu itauma kweli kweli, inabidi ujikaze, lakini fangasi ile itakauka, haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo ambaye una fangasi za miguu na zinatoa harufu mbaya, pia nayo inasaidia. Lakini kwa wale ambao wananuka miguu, matatizo yote ya miguu na nini, tumia chumvi. Safisha miguu yako kwa kutumia chumvi, kisha paka limao sehemu zile ambazo zimeathiriwa na fangasi. Utaona mabadiliko makubwa mno katika mambo ambayo nimeyataja. Lakini pia utakaponyunyuza katika nyumba yako husaidia kuondosha vitu ambavyo ni vibaya. Tia manuizi katika chumvi, alafu weka maji katika chupa ndogo, kisha tia chumvi ambayo umetia manuizi. Unapotia chumvi manuizi ni kutia manuizi yale ambayo unahitajia. Semea chumvi katika kiganja chako cha mkono kwamba nahitaji kuondosha vitu vibaya katika nyumba yangu, nahitaji kusafisha nyumba yangu, naweka kinga katika nyumba yangu. Kisha utie katika kikopo ambacho kina maji na baadaye utikise na kunyunyuza katika sehemu ya nyumba yako. Chumvi inaogopwa, chumvi ni nzuri katika mambo ya tiba asilia na utaona mwangaza katika nyumba yako, pia katika chumba chako, pia katika nyumba yako. Unaweza pia ukatia manuizi ukadekia katika nyumba yako, inaondosha pia vitu vibaya. Unapoamka asubuhi, kufanya nyumba yako kuwa na amani, kufanya nyumba yako kuwa na furaha, lakini pia kwa wale wanandoa, kufanya mume wako kuwa na maelewano mazuri, chukua chumvi, itie manuizi yako, kisha weka katika maji, dekia nyumba yako. Pia nyunyuza katika sehemu za kuta za chumba chako katika nyumba yako. Chumvi huondosha vitu vibaya, lakini pia chumvi hurekebisha mambo katika tiba asilia. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia chumvi na katika tiba asilia, na hizo ndizo siri za chumvi. Chumvi ina siri kubwa sana na ina manufaa makubwa sana. Mpaka hapo nimefika mwisho kuhusiana na somo la chumvi. Kama utakuwa na swali uliza, lakini pia ushauri, maoni, jambo lolote lile ambalo unahitaji kuuliza kuhusiana na tiba hii ambayo nimefundisha, utaandika hapo chini. Nawapenda sana.
Na nikukaribishe katika mafunzo yangu mengine kuhusiana na tiba asilia. Thank you guys.